Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mchungaji.
Ndiyo Bwana.
Asifiwe Yesu.
Haleluya.
Amina.
Mume wako hapa
Bwana wangu ametoka sasa saa 5.
ameenda kulewa. Wacha wakulewa walewe.
Ameenda kulewa.
Sisi kama mapasta tunakula kondoo ambazo tunachunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Ile siku tulikuwa na wewe nikakwambia tunaenda kesha ya watu wangapi?
Watu wawili.
Watu wawili.
Imefika leo?
Leo, lakini unajua sasa jana ilikuwa nikuje jana, ilikuwa tumeelewana jana.
Karibu pasta ndani.
Haina haja ya kuingia ndani. Haina haja ya kuingia ndani. Tunaenda Dorcas, lakini leo sisi tunaenda Dorcas ya watu wangapi?
Wacha nifunge kitambaa.
Haina shida Bwana Yesu asifiwe.
Usiharibu muda. Amina.
Sisi tunakula makondoo ambazo tunachunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Harakisha kidogo, unajua mtu mlevi anaweza tupata hapa. Mimi niko na heshima sana, kupatikana hapa bana itakuwa shida.
Hata nyumba sijafagia pasta, nitatengeneza kama nimerudi.
Haina shida. Roho Mtakatifu atafagia nyumba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifue, asifue mao. Asifue, niambia kunifua ndio nini? Wewe ndio nani?
Haleluya.
Wewe ndio pastor mwenye sikianga kuja hapa. Wewe ndio pastor.
Bwana Yesu.
Wewe ndio baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Nisaidie kwanza, nisaidie niamke. Nisaidie uko na Yesu. Sasa wewe kuja hapa.
Biblia inasema ya kwamba
Mwanamke kwanza kuja. Kuja hapa.
mama kanisa, tafadhali, huyo ni mama wa kiroho. Mama wa kiroho anatusaidia kazi kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Pastor, acha nikwambie hapa pastor kuna anasaidia kazi.
Haleluya, haleluya.
Mimi nikiamka hapa nafanya kazi.
Sekere baba, sekere baba.
Pastor, mimi nafanya kazi.
Sekere baba, sekere baba.
Pastor.
Biblia inasema ya kwamba mstari wa 13 inasema ya kwamba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nakufa na Roho Mtakatifu.
Pastor, mimi wote niambie mstari. Pastor. Pastor. Pastor.
Nakufa na Roho Mtakatifu.
Pastor naingia.
Nakufa na Roho Mtakatifu.
Uwa. Pastor hapa kila siku anachukua bibi yangu ati araka anamfanyia kazi. Roho anasaidia kazi hapa nyumbani. Wewe mwanamke. Pastor, pastor, hapa pastor, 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 pastor. Sitaki kuona mama pastor. Mmekondo hivi hapa pastor yani chukua.
Msame, msame mume wangu.
Chukua viatu weka hapa. Pastor, mimi nasema pastor ameenda wapi pastor?
Msame.
Ame wewe nitakurarua I am good is ngumi. Sasa mimi naenda lugha.
Msame.
Sasa mtu usiniguse.
Msame mume wangu.
Nitakutwangula.
Msame.
Pastor kuja amba kikondo kondo mbili tu.
Siwe tena. Amen. Karibuni kwa hii mkutano. Nimepigiwa simu na pasta akaniambia kwamba atakuwa hapa na sisi leo. Wameenda semina huko Bungoma na mama kanisa
Mama kanisa yupi?
huyu wa kwetu hapo, wetu tu hapa. Na kwa hivyo vile tuko hapa ni kwa ndugu yetu Osundu, tutakuomba utufanye nini, tukaribishe kwa hii nini, kwa ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nimefurahi sana kuwaona watu wa Mungu mmekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimewaweka uhuru, yani mkue uhuru kabisa, yani maombi iendelee, neno la Mungu litembee. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina shida, karibuni.
Asante sana. Sasa nitaomba tuamuke tukuwe na wimbo moja.
Imba.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kama pasta wamemaliza mkutano yao. Bahati mzuri ndio huyu pia ametupata sisi wote. So hatutaendelea, nitamuomba aendelee nani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu amenituma, lazima nikutane na nyinyi. Haleluya. Mkae chini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tulikuwa tumeenda mkutano, lakini kwa bahati mzuri ama mbaya imeisha vizuri ama mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naona watu wamefurahia. Tumekula kitu kidogo kweli. Haleluya.
Bado tujakula.
Mr. Osundu, umeleta kitu kidogo watu wakaonja.
Yes. Yaani githeri iko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya muda na kwa sababu ya shughuli ambazo pastor ako nazo mingi, hataenda kwa maneno ya Mungu. Kwa sababu leo hata sijatembea na nini na luvaso Biblia.
Matthew chapter 10 sijatembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Dorcas ya kwanza tulisema mtu anafaa kukula mahali amefanya nini? Amefanya kazi.
Amefanya kazi.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo hatutaenda kwa injili na nataka kuenda direct kuombea wagonjwa. Najua tuko na wagonjwa, watu wanateseka, watu wanagonjeka ugonjwa ambaye hata wataki kutaja kwa watu. Haleluya. Kwa hiyo tafadhali kama uko na ugonjwa hatuendi kuhubiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafadhali kama uko na magonjwa amuka.
Amen.
Amen. Hiyo ni Roho Mtakatifu ametuma. Naona piga magoti hapo chini. Toa kofia bwana. Haleluya. Mujipange na sadaka. Haleluya.
Amen.
Asante Yesu. Ai shekere baba baba sekere baba. Rosukwiri baba shaka kola baba sheke makenze baba rashiki baba. Ai. Baba katika jina la Yesu Mungu baba sheke baba shikuru baba. Ui. Baba wewe ni Mungu uliumba moto ukaumba maji ukaweka kwa mtoni ukaenda ukaumba moto ukaweka kwa jikoni. Shekere baba sheke baba. Saa hii ni wakati naitisha moto. Ninaunganisha rudimoni ruosi rundu rwafwa takataka rundu rwafwa rulakhonyere bandu bishieno rundu rwadwala runya. Ninaruweka pamoja narufunganisha. Naenda kwa duka nanunua kamba narufunganisha pamoja. Shikiri baba shike. Nakimbia kwa petrol station naenda petroli naita petroli narumwagia. Narunyonga narufunga pamoja. Narumwagia petroli. Naenda kwa duka pale haraka haraka. Ninaleta kibiriti ya kifaru. Sikiri baba sikiri. Ninaita kibiriti ya kifaru ile yenye unaakisha mara moja imechoma. Sikiri baba siki baba. Ninaruwekelea moto baba, runachomeka sasa. Ona vile runachomeka. Ona vile runachomeka. Fire! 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 Sikiri baba sikiri. Haleluya.
Amen.
Hawa wamepona. Naona pia mama kanisa ameingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tafadhali tutoe sadaka haraka haraka kwa sababu shughuli ya pasta ni mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toeni sadaka.
Toa
Sadaka.
Toeni sadaka ni kwa upendo wa Mungu.
Amkeni na furaha muimbe hiyo wimbo.
Haleluya. Mama kanisa tuwekee ile wimbo.
Toeni sadaka.
Toa sadaka. Toeni sadaka kwa upendo wa Mungu toa.
Ulicho nacho.
Kwa upendo wa Mungu toa.
Shilingi 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba hii ibada iishie hapa kwa sababu naona kuna mtu amekuja. Haleluya, tukae chini.
Amen.
Deacon, utaendelesha ibada kwa sababu mimi niko kidogo naenda mahali.